Tusalie bado katika suala la upatikanaji wa sukari nchini, ambapo jijini Dar es Salaam makasha zaidi ya 150 yamekutwa yakihifadhiwa katika bandari kavu ya PMM iliyoko Vingunguti, huku mmiliki wa makasha hayo akiwa hajulikani.
Akizungumza na mwandishi wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyeshuhudia makasha hayo, ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kufanya uchunguzi kufahamu mmiliki wa makasha hayo ili hatua nyingine za kisheria zichukue mkondo wake. Tuungane na mwandishi wetu Tatu Abdallah kwa taarifa kamili.
Mwendelezo wa kusaka chanzo cha kuadimika kwa bidhaa ya sukari katika maeneo mbalimbali ya nchi, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anafanya ziara katika bandari kavu ya PPM na kushuhudia shehena ambayo umiliki wake unasababisha utata. Mkuu wa mkoa Paul Makonda akatafuta uhalali wa sukari hiyo.
Kwa nini kuwe na sukari iliyotengenezwa Brazil lakini wakaipaki Dubai? Maana yake kuna uwezekano ikatoka Brazil miaka miwili, mitatu, minne, mitano na ilikuwa imesha expire, alafu ikaja Brazil Dubai wakaipaki. Kwa unaweza kaona tu 2016 18 kumbe ilishawahi ku expire miaka iliyokwisha kupita. Kwa swala la kuwa na kiwanda kinachozalisha sukari nchi nyingine alafu kiwanda kingine kinafanya kazi ya kupaki nchi nyingine. Lakini sasa tumesema hapa vyombo viendelee kuchunguza zaidi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watumiaji wa mabasi yaendayo haraka kuzingatia sheria za barabarani ili kukidhi matakwa yaliyokusudiwa. Makonda ameyasema hayo alipokagua safari za mabasi hayo na kuagiza kuongezeka kwa muda wa safari bila malipo kwa watumiaji wa mabasi hayo kwa kipindi kingine cha siku 4. Baada ya kutembelea baadhi ya vituo, mkuu wa mkoa amebainisha changamoto kadhaa ikiwemo ukiukwaji wa sheria za barabarani.
Wako wananchi bado hawataki kuelewa, wanaendelea kutumia barabara za mwendokasi kwa matumizi yao binafsi, jambo ambalo halikubaliki. Tushakubaliana hakuna pikipiki, hakuna bajaji, hakuna basi wala gari ya mtu binafsi kupita kwenye barabara ya mwendokasi. Ninaomba hilo wananchi waelewe, na naomba madereva wetu wa vyombo vyote nilivyovitaja hapo mwanzo waelewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa UDART David Mgwasa ameahidi kuwa elimu zaidi itatolewa ili kufanikisha mradi huo.
Lazima tuwaelimishe sana na sana na sana ili waweze kuelewa na vitu vyenyewe ni vya msingi sana, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale, mtu anapanda kwenye basi toka asubuhi anazunguka.
Mwenye asili aache asili. Baadhi ya wasafiri wakaelezea furaha yao.
Tunatoka nyumbani saa 10 watu wa Kimara ndio ufike kituoni, kisha unakutana na foleni, na tunatoka saa hizo ili kukwepa foleni.
Kwa hiyo tutawahi kuja kazini na kurudi nyumbani mapema.
Wale madaladala wanatukataa, wanasema sijui sisi njuka, wanatukataa. Na kama ukipanda saa nyingine unalipa 500.
Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.